Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika faida ambayo kwamba anaipata mwenye tabia mzuri ni hii ni hadithi ambayo kwamba inaosema innal mu'mina la yudriku bihusni khuluqihi darajata saimi alqaimi. Mu'min mwenye tabia mzuri hupata kwa ile tabia yake mzuri daraja za mtu mwenye kufunga wakati wa joto, ile dhiki ambazo kwamba anazipata kufunga yake, na mwenye kusimama usiku akaacha starehe zake. Sasa yale matunda ya mwenye kufunga na mwenye kusimama usiku yamekusanyika, hupatikaniwa kwa yule ambaye kwamba ni mwenye tabia mzuri. Kwa nini mwenye tabia mzuri akusanye matunda za wenye kufunga na wenye kuswali usiku? Kwa sababu sisi tuko tabaka mbalimbali, tuko na sampuli mbalimbali sisi binadamu. Sasa unapokuja kwa yule mwenye tabia mzuri, mwenye tabia mzuri kwa yule ambaye kwamba atakayemkabili kwa tabia yake chafu, ama akikabiliwa na mtu mwenye maudhio, maadamu yeye ana tabia mzuri, yuwavumilia uchafu na maudhio ya yule ambaye kwamba aliyemjilia. Bali mwenye tabia mzuri akifanyiwa maovu, yeye hulipa vipoa vilivyo vizuri, hufanya mambo ambayo kwamba yenye kumfurahisha Allah kwa yule anayemuudhi. Ndo akawa mtu kama huyu anapata daraja talqaimi saimi, kwa sababu tabia yake imeweza kuhandle vitu vyote vibovu vinavyomwelekea, akawa anaregesha kwa wema, kwa kuwa Bwana Mtume Muhammad yeye mwenyewe alituonyesha alipokuwa na tabia mzuri, wale waovu walipokuwa wakimjilia, akiwa ana handle zile tabia chafu ambazo kwamba zinazomwelekezewa, akawa anaregesha mema, kama tulivyozungumza kipindi kilichopita, akiwaambia wale waliomtendea maovu, idhhabu fa antum tulaqa. Kwa hivyo moja katika daraja ya mtu kuwa na tabia mzuri ni kwamba mtu kama yule hupata daraja za yule mwenye kufunga wakati wa jua na mwenye kusimama usiku akiwa anamuomba Allah jalla jalalu. Na mwenye kufunga huwa man sama imanan wa ihtisaban ghufira lahu, man qama ingiwa Ramadhani imanan wa ihtisaban ghufira lahu, husamehewa dhambi mwenye kufunga, mwenye kusamehewa kusimama husamehewa dhambi, na mwenye kuwa na tabia mzuri hupata daraja za wenye kusimama na mwenye kufunga. Asadallahu awqatakum ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum wal afwa minkum.